We want to tell those people who have gone to the courts to use the justice system to sabotage the economic development of Kobujoi that their days are numbered. We want to know them and we want to make it clear that we want to see our leaders, our governor, our MP, our area MCA. We want them to talk in one voice and tell us what is their position in this matter of development in Kobujoi. Tukienda Kaptumo kuna TTC, tukienda Kemeloi kuna KMTC Kaptumo na Kemeloi kuna TTC. But here in Kobujoi we don't have any institution of higher learning.
Vile Mheshimiwa Ruto alikuja hapa, alifanya kitu inaitwa public participation. Vile alifanya public participation, tukapitisha. Na sasa vile watoto wamekuja, wengine wameenda Mlimani Court tuko Nairobi kukinga ili university isiendelee.
Kuna watu ambao wamepeleka kesi kotini Milimani Court kule Nairobi. Hata angepeleka hapa Kapsabet tungefika kule, lakini ameweka kule Nairobi. Tunakasirika sana na tunaomba rais utusaidie kwa sababu sisi ni wanabiashara hapa tauni ya Kobujoi.
Hii mambo ya sisi, mambo ya siasa, tunataka hii project ya university ikuje hapa Kobujoi. Hapa ni divisional headquarters yetu ya Nandi South, na tukiwa hapa Nandi South, huko juu Kaptumo wana KMTC, hapa chini Kemeloi wako na TTI. Hapa ndio tulikuwa tunataka university.
Tulipata na mashaka kuwa mbona tena university ya Aldai Boys isiendelee? Ni kwa minajili ya nini? Na ni nani huyu wako na roho yake mzito? Ukiwa na roho mzito, si ukuje kutueleza.
Lakini nataka tufanye maandamano na tutafanya harambee ili tutafute wakili yetu atuwakilishe kule Nairobi kwa Milimani Court, kwa sababu hatuna haki sisi wanyonge, hatuna haki mnafanyia.
Biashara yetu inaendelea. Watu kama sisi tulikuwa tunaenda mpaka Serem, hiyo ni transportation. Kwenda transport hiyo ni pesa. Na hiyo pesa saa hii imetupunguzia gharama. Ya pili, tunaweza kupata mkopo. Watu wengi wameanza kuonekana, wameanza kutoka hiyo side ya Eldoret, wamekuja hii side ya Kapsabet, wamekuja huku kwetu Reserve. Saa hii hatupeleki vitu yetu wapi? Soko huko chini. Saa hii tunauza vitu yetu hapa Kobujoi.
Hasa wakazi wa Kobujoi tunapata hasara kubwa kwa ajili ya biashara. Sisi wanaboda tumekosa biashara. Mama mboga wamekosa biashara. Wenye wanauza mayai wamekosa biashara. Tunaomba sasa kodi iwaachilie hii kesi ili tuendelee na university hapa Aldai Boys.
Tumeathirika vibaya sana kwa uuzaji wa vyakula. Tulikuwa tumeanza kuomba loan wakati tuliona watoto, tukaomba loan, tukanunua, tukaweka stock ya vitu vyetu, sababu soko iko karibu kufunguliwa. Hiyo soko sasa ikifunguliwa, nani ataingia hiyo soko kubwa bila institution? Afadhali kama university imeenda, hata hiyo soko iende, sababu tutafanyia nini hiyo soko?
Tuko na loan, tumejenga manyumba rentals, na tumejenga manyumba na hakuna watu kwa hizo manyumba. Tunaomba rais utusaidie kwa hii jambo.